Impeachment process invalid, null and void ab initio, and violated the right to a fair hearing under Articles 25, 27, and 50. It was their further position that the impeachment
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Milimani Law Courts jijini Nairobi, ambapo mpaka sasa hivi kuanzia mwendo wa saa 7 mahakama haijaweza kupeana uamuzi wa mwisho kuhusiana na impeachment ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Part of the proceedings is that the Senate had voted down an adjournment. It was deliberate not and implored the court to find that voluntary absence constituted administrative waiver and orally.
Lakini watazamaji wangu, nimewaelezea kwamba kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, kuna mambo ambayo yanaonyeshana kabisa impeachment ya Rigathi Gachagua ilifanyika kinyume na katiba, na zile ratiba ambazo zilifuatwa kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua hazikuwa zinafaa.
Support that was given was drawn from various authorities, among them Regina versus Jones, R versus General Prison, and the Ghanaian Supreme Court case in the Republic versus High Court.
Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi kutoka kule mahakamani Milimani jijini Nairobi, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
They affirmed that the Senate acted within its lawful discretion when it denied His Excellency Gachagua's request to adjourn the proceedings due to his sudden hospitalization. In reference to the
Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka huku majaji wakiendelea kusoma, wakiendelea kutoa uamuzi kuhusiana na impeachment ya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na kabla sija kupeleka kule mahakamani watazamaji wangu kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, kuna habari zingine ambazo ningependa kukufahamisha kuhusiana na spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Huyu ndio spika ambaye alikuwa uongozini na bado yupo uongozini sasa hivi, wakati bado hizi kesi dhidi ya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua zinaendelea kusikizwa. Spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula pamoja na naibu wake wa spika Gladys Boss Shollei, wote wawili wapo taabani kwa sababu leo majina yao yamezungumziwa pale, majina yao yamesemwa kati ya viongozi ambao walionekana kukubaliana na impeachment ya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nafasi zao watazamaji wangu kwenye bunge la kitaifa haziwaruhusu kuchangia mambo ya impeachment. Wao wanastahili kusimama na ukweli, wanastahili kuwa neutral, bali sio kusimama kwenye mikutano na kusema ya kwamba mtu yoyote ambaye anaonekana kutochangia kwenye maendeleo ya serikali ya Kenya Kwanza anastahili kung'atuliwa. Sasa watazamaji wangu, hapo jana spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula alikuwa ground kuendelea kukutana na wananchi, kuendelea kupigia debe serikali ya Kenya Kwanza, kuuza ajenda za UDA, kuuza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mambo kwa ground, watazamaji wangu, yamebadilika na wananchi sasa hivi wamekuwa wajanja. Siasa za kizazi cha sasa hivi ni siasa tofauti na zile siasa ambazo zimetangulia miaka ya hapo awali. Vijana wa Gen Z wanadeal na hawa wanasiasa kwa njia ambayo ni tofauti, kwa sababu hapo jana watazamaji wangu, kule maeneo ya Western, wakati huyu Moses Masika Wetangula na viongozi wengine walikuwa wameenda ground. Unajua sasa hivi kuna siasa za pesa. Wanasiasa wanatumia pesa mingi kuwaonga vijana. Vijana hawakatai, si wanapatiwa pesa, wanapatiwa pesa, lakini wanajua kura yao iko wapi. Kwa mfano hapo jana baada ya huo mkutano vijana walipatiwa hela, lakini wakitoka hapo wanasema kwamba tutakula pesa kwa William Samoei Ruto na tunaenda kupiga kura kwa Sifuna. Kumaanisha wanajua kile ambacho wanakifanya. Ni sawa serikali itatumia pesa, lakini je, itatumia pesa mpaka dakika ya mwisho? Ni mambo ya aibu kuona ya kwamba mpaka sasa vijana waweze kulipwa, na hata baada ya kulipwa haimaanishi sasa wamekuja kupiga kura. Hapana, wanajua ndio mtindo, ndio mbinu ambayo wanasiasa wa serikali ya Kenya Kwanza wanaitumia sasa hivi ili kupatiana kiwango kikubwa cha pesa kwa wananchi, kuwanyamazisha wasije wakauliza maswali kuhusiana na maendeleo, kuwanyamazisha wasije wakauliza maswali kuhusiana na accountability. Lakini nao vijana wa Gen Z sasa hivi wamefanya maamuzi, 2027 enough itakuwa ni enough. Wanataka viongozi wengine tofauti, na kikubwa zaidi wanasema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term president. Nataka nikupatie fursa kidogo mtazamaji wangu, uweze kujionea vile ambavyo vijana walipokelea hela kutoka kwenye mkutano wa UDA, na baada ya kutoka hapo wakasema ya kwamba watapeleka kura ama wataenda kulala kwa Edwin Sifuna. Na pia nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, naye akizungumza hapo jana kuhusiana na vile ambavyo wanaendelea kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027 na pia pale mwaka wa 2032, na je, yeye kuwa anagombania kiti kigani pale 2027 pamoja na pale 2032. Ni je, ni useneta, ni ugavana ama ni kiti kigani ambacho atakuwa anakigombania ili kurudi uongozini pengine baada ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Bonga bonga. Bonga bonga. One time.
One time, piga mzima na 500.
Piga mzima.
500, piga mzima. One time mpaka kieleweke.
Oya, na iko hivi, na iko hivi.
Ona bonga bonga.
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna.
Tutamtoa mpaka kieleweke.
Wewe, tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna.
Ama jamaa anatutumia, ona. Ama jamaa anatutumia vibaya, lakini piga mzima anatupia 500.
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna. This time round hakuna mchezo.
One time.
Tutakula kwa Ruto na tutalala kwa Sifuna.
One time.
One term. 1000, one term.
500.
One term, one term, one term, one term, one term.
One time mpaka kieleweke.
Siku zote tutakula kwa Ruto, tutalala kwa Sifuna.
Mpaka tunakula kwa Ruto.
Wewe, tunalala kwa Sifuna.
Tunakula kwa Ruto.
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 Tunalala kwa Sifuna.
One time mpaka kieleweke.
One term siku zote.
Pika mzima.
1000 wewe.
Pika mzima anatupia 500.
One term, one term, one term.
Sifuna mpaka kieleweke.
Kabisa. Tutakula ya Ruto na tutalala kwa Sifuna. Hatutaacha kijana yetu, wapende wasipende.
One time.
This time round.
Mimi ndo Sifuna.
This time round.
Mimi siwezi na sitarudi nyuma hapa kutafuta kiti ya useneta au ya ubunge au ya ugavana. Mimi naenda wapi? Mbele. Na hiyo safari sitaenda peke yangu. Kwanza lazima nisimame na watu yangu, msimame na mimi. Jambo ya pili, lazima tufanye urafiki. Jamii yetu peke yake, hata tukiwa wengi namna gani.
Watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground. Mnaona vile ambavyo inazidi kuwa kibarua kwa hawa viongozi wa UDA kukubalika pale ground. Yaani wasipotoa hela, wanajua mikutano yao haitakuwa na umati wa watu wengi, na wakitoa hela umati unakuja, wanasema ndio, lakini unaona wakitoka hapo wanaimba one term. Hii sio mara ya kwanza, huu sio mkutano wa kwanza kuona vijana wanahudhuria mkutano na wakitoka hapo wakielekea manyumbani wanaanza kuimba one term, kumaanisha kile ambacho kilikuwa kinawapeleka pale ilikuwa ni pesa, bali hawakuwa wameenda kusikiza agenda, hawakuwa wameenda kusikiza mambo ya serikali ya William Samoei Ruto. Wao walitaka tu pesa, na wakitoka hapo wanarudi tena kwa upande wa one term, wanazidi kujiunga na the United Opposition katika juhudi zao za kutaka kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na dakika chache zijazo nitakuwa narejea tena na habari zaidi za kuwafahamisha kuhusiana na hii impeachment ambayo inaonekana bado inazidi kujikokota hii kesi, kwani itachukua masaa mangapi? Kwa sababu mpaka sasa hivi bado uamuzi wa mwisho haujaweza kutangazwa na tunaendelea kusubiria tu, kwa sababu leo ni leo. Watazamaji wangu, niliwaambia leo ndio tutajua mbivu na mbichi hii kesi. Leo sidhani kama mahakama itaendelea kuisikiza tena, watapeana uamuzi wa mwisho, tujue hatima ya Rigathi Gachagua kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya, tujue Kithure Kindiki kama ni deputy wa rais ambaye ni halali. Yote hayo watazamaji wangu nitakuwa narejea hivi punde ili niweze kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.